Ndoa kuanzia sifuri, mwaka mmoja mpaka miaka 15 inaweza ikavunjika wakati wowote, wakati wowote inaweza ikavunjika. Baada ya miaka 15 na kuendelea, at least inaweza ikapona mpaka miaka 30. Kuanzia miaka 30 na kuendelea, ndoa itakuwa nzuri sana sana, kwa sababu ideas zitakuwa zimepungua kule mwisho. Hakuna tena watu wanawaza chochote, ni mazoezi, ni jimu, kujinyosha na kufanya mazoezi. Mgongo wenyewe umeshakomaa, kwa hiyo inabidi ufanye mazoezi kama yale ya Mr. Bean. Ukienda zaidi useme, ngoja, mazoezi ya Mr. Bean ya taratibu, slow motion. Kwa nini? Ideas zimepungua. Hakuna tena mtu anahangaika kuuliza viwanja viko wapi, hakuna mtu anauliza tena hiki. Kwa hiyo kuna wakati ambao kadiri ideas zinapopungua kwenye ndoa, mahusiano yanakuwa mazuri. Lakini wakati huu mmoja anakaa Marekani, mwingine yuko Tanzania, mwingine yuko hapa Dar es Salaam, mwingine amesafiri kikazi yuko Nairobi, mwingine yuko hapa Dar es Salaam, mwingine yuko Nigeria saizi, anarudi kesho, ana connect na flight nyingine. Sijui mwingine yuko hapa saizi ameenda kikazi yuko Sumbawanga, mwingine saizi yuko hapa, mwingine yuko Dodoma, serikali imehama. Mandede. Kwa hiyo uwe na hakika kununiana kuna ongezeko kubwa. Yaani uwe na hakika tukiona umepiga simu hujajibiwa, ujue ni yale yale ya Yusufu na Mariamu. Sasa wewe kinakuuma nini? Kununiwa umeanza wewe, Mariamu je? Lakini nazungumza gharama ya mawazo mapya yanapoingilia mahusiano yako, mahusiano yanapoingiliwa na mawazo mapya.